السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Sana ndugu yangu Bwana Saif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa ukarimu wake na kwa wema wake kutukutanisha tena kwa mara nyingine katika idhaa yetu hii, idhaa ya Rahma, ndani ya wasia wa Ijumaa, wasia ambao kila mmoja katika sisi humhusu, kuanzia mwenye kuzungumza wasia na wenye kuelezwa. Wasia ambao tutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au taujalia ni wenye kuwanufaisha wenye kuzungumza na wenye kuusikiliza. Wasia ambao uliasisiwa na uliratibiwa na mashekhe zetu kwamba kila siku ya Ijumaa tuwe na masaa mawili takriban kwa ajili ya kukumbushana yale mambo ambayo twayaona yana umuhimu kukumbushana. Na taban mambo yote yana umuhimu, lakini hakuna kitu kizuri kama tartibul awlawiyati, kuyapanga yale mambo, hili ni la kwanza, ni muhimu zaidi, na hili na hili, lakini yote ni mambo ambayo twafaa tukumbushane, kwa sababu yote yanahusu maisha yetu, ima kwa namna moja au nyingine. Kabla hatujazungumza chochote katika yale ambayo tumefikiria kuyazungumza, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, waliolala vitandani kwa sababu ya afya zao Mwenyezi Mungu inshallah awape dawa, awatolee dawa, iwe ni sababu ya kusimama na kuendeleza gurudumu la maisha. Tumuombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, awape vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia, makaburi yao yaingie nuru. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao. Na kila mmoja ana dhiki zake, ana haja zake, ana matatizo yake. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na fadhila yake atuondolee dhiki, makero, atuondolee uhasidi, atuondolee matatizo katika maisha yetu, maisha yawe rahisi, vyakula vipungue mabei na mambo yaende kwa hali mzuri. Na sisi ambao tuko hai Twahisabu ni kati ya leo na kesho, kama si leo kesho ya kungojea, kama si kesho kesho kutwa yatungojea. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ikifika siku yetu ya kuondoka tupe mwisho mwema. Tusiondoke duniani ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna kitu ghali ambacho mwanadamu yuenda mbio akipate ni kuongoka au ni uongofu katika yale ambayo yuwakusudia kuyafanya. Kama kuna kitu ambacho watu wenye akili zao hushindana juu ya kitu hicho, watu waliopewa taufiki hushindana juu ya kitu hicho, ni watu washindane katika kutafuta uongofu uko wapi. Uongofu ambao ndiyo da'wa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumiliza mitume wote alayhi salatu wassalam, wote amewatumiliza kwa sababu ya kuja kuwaongoza viumbe. Ukisoma katika Ar-Risalatul Jami'a wat-Tadhkiratu An-Nafi'a cha Al-Habib Ahmad ibn Zaini Dahlan Al-Habashi, katika mwanzo mwanzo katika ile faslu ya At-Tauhid, utaona akizungumza masala haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza mitume lihidayatil khalqi. Mitume wote wametumilizwa, lengo kubwa ni kuwaongoza viumbe, kuwaongoza binadamu, kuniongoza mimi na wewe, ili kwanza tumjue Mwenyezi Mungu, kisha tujijue na sisi wenyewe na tujue ulimwengu ambao twauishi ndani yake. Hii ndugu zangu ina maana ya kuwa uongofu ni miza, ni daraja, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humhusisha nalo anayemtaka katika waja wake. Wala si kila mmoja katika binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa taufiki ya kuupata uongofu. Uongofu haupatikani eti kwa sababu mtu ni milionea, wala uongofu haupatikani kwa sababu mtu yuamiliki mashamba na magari na majumba, wala mtu uongofu haupati kwa sababu yeye sura yake ni mzuri au labda maumbile yake ni maumbile mazuri mutakamil. Uongofu haupatikani kwa njia hizi. Wala uongofu haupatikani kwa sababu eti mtu ni kiongozi au mtu huyu ana jaha au mtu huyu ana riasa au mtu huyu ana sulta. Zote hizi haziwi ni sababu ya mtu kupata uongozi. Uongofu hupatikana kwa sababu moja tu, taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani mwanadamu anapoipata taufiki, na Ijumaa iliyopita tulikuwa tukizungumza mambo ya taufiki, na tulieleza taufiki ni nini, na tulieleza watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewanyima taufiki na mambo ambayo mtu akiyafanya mara nyingi humletea akapata taufiki. Watu wanaopata uongofu ni wale ambao Mwenyezi Mungu kwanza amewapa taufiki, na baada ya kupata taufiki wakatenda matendo ambayo yatawasababishia wao kuupata huo uongofu.
Bali ndugu zangu, haiwezekani Uongofu huu tunaozungumza haiwezekani ukaupata kupitia kwa mwanadamu, ila mwanadamu huyo awe ni sababu tu, lakini musabbibul asbab ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana mwanadamu namna atakavyokuwa na pupa kumuongoza mwanadamu mwenzake, namna atakavyokuwa na ari kumuongoza mwanadamu mwenzake, ili mwanadamu yule anayetaka kuongozwa aongoke, yategemea taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndugu zangu Waislamu, si kwetu sisi peke yake watu ambao ni adiyin, bali hata kwa mitume alayhi salatu wassalam hawakuwa na nafasi wala hawakuwa na uwezo wa kuwaongoza wanaowataka, bali uwezo wao, mwisho wa uwezo wao, wao walikuwa ni sababu ya watu kuongoka, lakini ile taufiki anayeitia haswa ndani ya moyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongofu anayeutia ndani ya moyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tutakapoiona aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetusimamia wazi kabisa, aya iliyomo katika Suratul Qasas aya ya 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe Muhammad humuongozi unayemtaka, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza anayemtaka. Yule unayempenda wewe humuongozi, bali Mwenyezi Mungu ndiye humuongoza anayemtaka. Haya maneno katika tafsiri zetu yamekuja yakisemekana kwamba sababu ya kuteremka aya hii ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa na pupa ammi yake Abu Talib asilimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa amwambia ammi yake, silimu, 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 siku ya kiyama nitakushufaia, silimu. Mpaka mwisho zile katika akhiru lahadhati hayatihi, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwamhimiza ammi yake, na ammi yake ikawa ni mzito kusilimu, mpaka mwisho akafariki, hali ya kuwa msimamo wake hawezi kuacha kufuata mila ya wazee wake. Ikateremka hii aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Kwa ajili hii ndugu zangu, uongofu ni kitu ghali. Lau uongofu ingelikuwa ni bidhaa iko dukani yauzwa, basi ingelikuwa ni ile bidhaa ambayo kwamba bei yake ni kubwa sana. Uongofu ni kitu ghali, hafikiwi kuongoka ila yule ambaye ni ahli ya kuongoka. Ikiwa ndugu yangu Muislamu unayasikiliza haya mazungumzo, umejikuta alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata uongofu, umeamka alfajiri, umeswali, alhamdulillah, wajishughulisha na kazi yako, una wakati wako wa kusoma Qur'ani, wamjua Mwenyezi Mungu, umejiepusha na maasi, wayafanya yale ambayo kwamba ni ya taa. Ikiwa waukuta moyo wako umeongoka, wampenda Mwenyezi Mungu, wampenda Mtume Muhammad, wawapenda masahaba, wawapenda jamaa za Mtume, wawapenda wanazuoni, ukiukuta moyo wako una mahaba kiasi hicho, basi wewe elewa ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ya kupata uongofu, lakini pia wewe ni ahli ya huo uongofu. Na haya tunayoyazungumza tukisema ni ahli, ni taufiki, ni masala tutakuja kuyapambanua kwa zaidi huko katika maudhui yetu. Na ndiyo maana ndugu zangu, makafiri Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki ya uongofu. Kwa nini? Kwa sababu makafiri si ahli ya kuongoka. Fusaq, wale mafasiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa uongofu. Kwa nini hakuwapa uongofu? Kwa sababu si ahli ya kuongoka.
Adhalama, wale wenye kudhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaongoza. Kwa nini? Kwa sababu si ahli ya wao kuongoka. Soma hizi aya, wallahu la yahdi alqauma alkafirin, wallahu la yahdi alqauma aldhalimin, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Katika ayati mbalimbali ndani ya Qur'ani, aya hizi zimefahamisha ya kuwa makafiri si ahli ya uongofu, madhalim si ahli ya uongofu, na mafasik vile vile si ahli ya uongofu. Kwa upande mwingine, walipokuwa waumini ni ahli ya kuongoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuendelee kumuomba mara kwa mara, huu uongofu tuendelee kuwa nao. Soma hii aya iliyomo katika suratu Ali Imran aya ya 8, Mwenyezi Mungu akisema, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kisha usome aya nyingine iliyomo katika suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu akisema ihdina siratal mustaqim. Hizi aya mbili zitakufahamisha ya kuwa mu'min, ikiwa mwenye mu'min ambaye ameongoka, mu'min atakikaniwa mara kwa mara akithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu ile hidaya aliyopewa na Mwenyezi Mungu iendelee kuwa na yeye. Rabbana, ewe Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizipondoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umetuongoza. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kuwa ule uongofu ambao umeutia ndani ya nyoyo zetu, ya Rabbi jaalia huu uongofu tuendelee kuwa nao, huu uongofu usikatike, wala huu uongofu usiondoke. Kisha rudi katika suratul Fatiha ambayo kwa siku twaisoma mara takriban 17, ikiwa ni swala za faradhi na mara nyingi ikiwa ni swala za sunna. Mwenyezi Mungu akituambia ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, tuongoze. Mtu anayeswali tayari ashaongoka. Mtu anayeswali tayari huyu ashaongoka. Anapomwambia Mwenyezi Mungu tena ihdina, je, yamaanisha hajaongoka? La. Ihdina siratal mustaqim, wakati ambapo tayari wewe ushaongoka, maana yake ni kuwa tuendeleze, ya Rabbi, hii hidaya tuliyoko nayo endelea kutupa, tuendelee kuongoka, tuendelee kuongoka kila siku, wala hii hidaya isikatike kwetu sisi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, miongoni mwa dua aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara ni ile dua ya kunuti ambayo tumeisoma sote twaifahamu. Mtume akisema Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita, mpaka mwisho. Angalia haya maneno, Allahumma hdini fi man hadaita. Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika jumla ya wale uliowaongoza na mimi pia niongoze katika jumla yao. Allahumma, ewe Mola, ihdini, niongoze, fi man hadaita, ay fi jumlati man hadaita, katika jumla ya wale uliowaongoza, ya Rabbi, na mimi pia niongoze. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashaongoka. Mtu anayeomba dua hii Allahumma hadini ameongoka, lakini lengo ni ile dawam, udumu katika ule uongofu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Suratu Namli aya ya 19 kuhusu maneno au dua aliyoiomba Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Nabii Suleiman akimwambia Mwenyezi Mungu, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, ya Rabbi, na mimi niingize katika jumla ya waja wako wema. Nabii Suleiman tayari ni mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu wema, lakini malengo ya kuomba dua hii ni ile istimrar, ni kuendelea katika kule kuupata uongofu kama huu. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, haya tuliyoyazungumza yote kuhusu uongofu na uongofu ni kina nani wanaopewa taufiki, huu ni mukaddima. Maudhui yetu ambayo tutaka tuyazungumze kwa siku ya leo na madakika haya tulionayo, Twaona tuzungumze mawani'ul hidaya, mambo yanayomzuia mtu kuongoka. Zamani unapomuona mtu ana akili, ukamuona mtu ana suti amevaa, ukamuona mtu ni handsome, lakini ukamuona yuabudu ng'ombe au yuabudu jiwe au yuabudu sanamu au yuwaitakidi kuwa Nabii Isa ni Mungu au ni mtoto wa Mungu, au ukamuona mtu mashallah, ukimwangalia ukasema huyu ni mwanafalsafa, ukiangalia ukasema huyu ni dokta mkubwa, ukiangalia ukasema huyu ni wakili mkubwa, lakini ukamuona yuabudu vitu ambavyo haviingii akilini. Ni nini kinachofanya hivi? Kuna zile zinazoitwa mawani'ul hidayah, mambo yanayomzuia mwanadamu kuongoka. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala tutazungumza mambo 10, na haya mambo 10 tutakayoyazungumza si kwamba labda tumesoma kwenye Qur'ani yako, la, ziko mawani'ul hidayati fil Qur'ani was sunna, ziko mambo yanayozuia kuongoka kupitia katika Qur'ani na hadithi. Tunaoyazungumza mawani'ul hidayah, haya mambo 10 ambayo tumesema tutayazungumza, twazungumza mambo ambayo tumeyaokota okota kupitia kwa tarikhi, tumeyaokota okota kupitia kwa historia, na tumeyaokota okota kupitia kwa kutiliwa nguvu na Al-Qur'anul Karim. Yani tutazungumza masala fulani, kisha tutakuja kuona kwamba zamani kulikuwa na watu ambao walikuwa na hali hii, walishindwa kuongoka, na sababu iliyowashinda ni kwa sababu ya hili jambo. Haya ndio ambayo kwamba tutakuja kuyazungumza biidhnihi tabaraka wa taala. Lakini ndugu zangu, kabla hatujataja mawani'ul hidayah, kwanza ma hiya alhidayah, ma maana alhidayah, uongofu nini? Uongofu ni Kiswahili, hidayah ni Kiarabu. Ni nini? Lau tuambiwa hadhi yake ni nini, twasema alhidayah ni mwenendo ambao humfikisha mwanadamu katika njia ya haki na njia ya usawa. Hidayah ni mwenendo ambao humfikisha mwanadamu katika njia ya haki na njia ya sawa. Ni suluku tariqi alladhi yusilu linsana ila tariqi alhaqi wassawab, ni ule mwenendo ambao ukiufuata mwenendo huo utakufikisha katika njia ya haki na njia ya usawa. Njia ya haki na usawa ni ipi? Njia ya haki na usawa ni kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu tumesema ni uongofu, kwa sababu ukifuata sheria za Mwenyezi Mungu zitakufikisha katika haki, zitakufikisha katika kuiona haki, utaweza wakati huo kupambanua kati ya kheri na shari. Kilichokufikisha ni kitu gani? Ni ule uongofu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kilma hichi alhidaya ni katika vilma ambavyo ndani ya Qur'ani vimetumika sana. Ndani ya Al-Qur'anul Karim kilma cha alhidaya kimerejeleka au kimetumika takriban mara 307. Kilma cha alhidaya hakikutumika kwa hali moja, kimetumika kwa siyagh, kimetumika kwa matamshi mbalimbali, lakini takriban ni mara 307. Kwa mfano, kilma cha alhidaya kwa fi'lu madhi hada ndani ya Qur'ani kimekuja takriban mara 55. Miongoni mwa aya hizo ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, Suratul Baqara aya 143. Kilma chicha alhidaya kwa fi'lu mudhari'i, kwa fi'lu mudhari' ndani ya Qur'ani kimekuja takriban mara 126. Miongoni mwa aya zake ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema aturiduna an tahdu man adalla Allah. Aturiduna an tahdu, tahdu ni fi'lu mudhari'.
Suratul Nisa aya 88. Kilma cha alhidaya ndani ya Qur'ani kwa fi'lu amri kimekuja takriban mara tatu kwa fi'lu amri. Miongoni mwa aya zake ni hii aya tuliyotanguliza, ihdina sirata almustaqim. Ihdina, ihdi ni fi'lu amri, Suratul Fatiha aya 6. Kilma cha alhidaya kimekuja ndani ya Qur'ani kwa swigha ya ismul fa'ili takriban mara 31. Ni miongoni mwa aya zake ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema innama anta mundhir wa likulli qaumin had. Innama anta mundhir wa likulli qaumin had. Had ni ismul fa'il, Suratul Radi aya ya 7. Kilma hichi alhidaya kimekuja kwa temshi la masdar ndani ya Alquranul Karim, kimekuja takriban mara 85 kwa lugha ya almasdar. Miongoni mwa aya ambazo kwamba zimekuja kwa temshi la masdar ni pale Mwenyezi Mungu aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hudan ni masdar, Suratul Baqara aya 2, aya 2. Kilma cha alhidaya kimekuja kwa wizani wa ismu tafdhil ndani ya Alquranul Karim, kimekuja takriban mara 7. Miongoni mwa aya zake ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Ahda ni swigha ya at-tafdhil, Suratul Nisai aya 51. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ndiyo alhidaya, kilma cha alhidaya kilivyozunguka ndani ya Alquranul Karim. Na katika hizi mara ambazo tumezitaja takriban mara 307, kilma cha alhidaya kimekuja na maana nyingi, maana nyingi sana, lakini si mahali petu kuzungumza. Yani ukiona hidaya iliyoko katika sura hii sio hidaya iliyoko katika sura nyingine. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anapomwambia Mtume wawajadaka dhallan fahada, fahada ile ni ya kuongoza, lakini maana yake haiwi ni kama ile hadaa iliyomo katika sura nyingine, aturiduna an tahdu innaka la tahdi, haiwi ni sawa ile fahada iliyomo kule katika suratul Duha na ile innaka la tahdi, ile tahdi iliyoko, ingawaji zote ni uongofu, lakini kila moja ina maana yake. Lakini haya hatukukusudia kuyazungumza kwamba kila alhidaya ina maana gani, illa min babil faida, min babil faida. Mtu kama ataka kusoma zile maana za hichi kilma akazielewa kwa wingi na kwa uzuri, rudi katika Al-Itqan ya Al-Imam Suyuti, au rudi katika Zubdatul Itqan ya Al-Habib As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki. Ukenda ukisoma katika zile mahani za kalimati al-Qur'ani, utakwenda kuona kwamba kilma kimoja ndani ya Qur'ani kimerejeleka mara nyingi, lakini pengine uone hizo huko kurejeleka kina maana tumbi nzima. Utayaona haya katika Zubdatul Itqan ya As-Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki, lakini pia utayaona ukirudi katika asli ya kitabu chenyewe ambayo ni Al-Itqani al-Imam Suyuti. Ndugu zangu Waislamu tunaofuatilia mazungumzo haya kwa wakati huu, uongofu huu ambao tumeueleza tukasema ni ile mwenendo ambao mwanadamu akiufuata utamfikisha katika njia ya haki na sawa. Tumetangulia kusema si kila mtu anayepewa hii nafasi ya yeye kuongoka. Kuna zile tunazoitwa mawani'ul hidaya, mambo yenye kuzuia kuongoka, mambo ambayo humzuia mwanadamu akafuata huo mwenendo wa kumfikisha katika haki na katika usawa. Na hayo ndiyo ambayo biidhnihi tabaraka wa taala tutakuwa tukiyazungumza moja baada ya jingine, na tumesema takriban ni mambo 10. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie kuyabainisha haya mambo. Jambo la kwanza katika mawani'ul hidaya ni dha'ful ma'rifa.
Jambo la kwanza ndugu zangu katika mawani'ul hidayah, mambo yanayozuia mtu kuongoka, jambo la kwanza ni dha'ful ma'rifa, udhaifu wa kujua. Udhaifu wa kujua, ikiwa ni kumjua Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kujua mambo, ule dha'ful ma'rifa mwanadamu akiwa nayo itamzuia kuupata uongofu. Kwa nini twasema dha'ful ma'rifa? Kwa nini twasema udhaifu wa kujua? Twasema hivi kwa sababu ndugu zangu, ukamilifu wa mja, ukamilifu wa mwanadamu umefungamanishwa na mambo mawili. Kwanza ni maarifatul haqqi min albatil, pili ni itharul haqqi ala albatil. Ukamilifu, ili mwanadamu aambiwe amekamilika, ule ukamilifu umefungamanishwa na mambo mawili. Kwanza ni maarifatul haqqi min albatil, mwanadamu ajue kupambanua hii ni haki na hii ni batil, hii ni batil na hii ni haki. Kisha baada ya kujua kuzipambanua awe na ile itharul haqqi ala albatil, maadamu hii ndiyo haki, haki aitangulize, maadamu hii ni batil, batili aachane nayo. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa dha'ful maarifa. Kwa nini? Kwa sababu wao walijua haki, lakini walishindwa ile haki kuitanguliza juu ya batil. Kuna watu ndugu zangu walijua haki, na kuna watu mpaka leo waijua haki, lakini walishindwa kuitanguliza haki juu ya batil, wakaiacha batil kwa wao ikawa ina nguvu kuliko haki. Na tumetangulia kuzungumza ya kuwa kamalul abdi fi amrain, ukamilifu wa mtu ni katika mambo mawili, ni maarifatul haqi min albatil, kisha ni itharul haqi ala albatil. Kuna watu walijua hii ndiyo haki na hii ndiyo batili, lakini wakashindwa kuitanguliza haki wa kuiacha ile batili. Na hii ndio hali ndugu zangu ya bwanadamu zamani anapokuwa Mwenyezi Mungu amemwandikia kuwa asiupate uongofu, aweza akaijua haki lakini akashindwa kuitanguliza. Na hii ndio ambayo imeitwa ni dha'ful ma'rifa. Na ndio utamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika jumla ya dua zake alizokuwa akiomba mara kwa mara alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ya Rabbi, na kuomba unipe thabati katika jambo langu, wal azimata ala rushdi, lakini pia nipe azma, nipe nguvu ya kufuatilia ule uongofu ambao nimeujua. Ya Rabbi, nipe ile azma ya kuweza kufuatilia uongofu kama huu. Sasa ndugu zangu watukufu, hii dha'ful ma'rifa, je, wako watu ambao walikuwa nayo mpaka watu wale wakashindwa kuongoka? Naam, dha'ful ma'rifa ndiyo iliyosababisha wengi katika makafiri, hasa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakashindwa kuukumbatia Uislamu. Walishindwa kuukumbatia, sababu miongoni mwa sababu ni kwa kuwa wao walijua haki lakini wakashindwa kuitanguliza haki juu ya batil. Na ni kama alivyosema Alimamu Ali katika moja ya abiyati zake, alisema annasu a'da'u ma jahilu, siku zote watu huwa ni maadui wa kitu ambacho wamejingikiwa nacho, hawakijui. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu, wako ambao kwamba walijua haki, lakini haki ile wakashindwa namna ya kuitanguliza juu ya batil, na kwa sababu ya kushindwa kwao kuitanguliza haki juu ya batil wakaweza kuukosa uongofu. Na tumesema kuna makafiri wengi ambao walijua haki lakini wakashindwa kuifuata haki kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo ni katika mawani'ul hidayah, ni katika mambo yanayomzuia mtu kuongoka, Ni dhaifu almaarifa, udhaifu wa kujua. Waweza ukajua lakini ukashindwa kutabikisha, na ikiwa hujui utashindwa kabisa kule kutabikisha. Miongoni mwa mambo ambayo ni katika mawani'ul hidayah, ndugu zangu, jambo la pili ni ile inayoitwa adamul ahliya, kukosekana uahli, au kwa lugha ya karibu kukosekana kustahiki. Aweza mtu akawa anayo tamamul maarifa, aweza mtu akawa yuwajua, mtu akajua huu ndio Uislamu, mtu akajua hii ndio haki, mtu akajua Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, mtu akajua ya kwamba hivi vidini vingine hivi ni kupotoshana na kupotezeana wakati, mtu akajua yote, lakini akawa mtu yule si ahli ya yeye kuongoka. Soma hii aya iliyomo katika Suratul Anfal aya 23, ndipo uelewe ya kwamba ndugu zangu, si kila mtu yuastahiki kuongoka. Yani si kila mtu ambaye anayo ile ahalia ya kuongoka. Hata akasoma akawa profesa, naam. Hata akasoma akawa yuaruka yuenda mbinguni, naam. Hata ikawa ni mtu amesoma yuwajua ardhi ya saba kuna nini, ni sawa. Lakini mbali na kuyajua haya, ni ahli ya kuongoka. Hamujawaona watu ambao ukiangalia katika mambo ya kidunia namna wanavyojua ni ajabu, lakini ukimwangalia ukamkuta mtu huyu ndani ya nyumba ana sanamu waliabudu, ana jiwe, ana mbao ndani ya nyumba yuabudu. Kwa nini? Yani akili yote hii ambayo Mwenyezi Mungu amempa huyu mtu ya kuvumbua vitu, wa fi akhir almatafi yuabudu sanamu. Naam, si tatizo, ni kwa sababu mbali na ilmu alionayo, lakini je, ni ahli ya kuongoka? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ahli ya kuongoka na sisi inshallah. Soma hii aya, Mwenyezi Mungu asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Mwenyezi Mungu asema walau alima Allahu fihim khairan, lau Mwenyezi Mungu angelijua kwa hao wanafiki, lau angelijua kuna kheri yoyote, la asma'ahum, Mwenyezi Mungu angeliwasikilizisha, angeliwafanya wakasikia. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ajua hakuna kheri hawa hata wakisikia, Mwenyezi Mungu hakuwasikilizisha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walau asma'ahum, tujalie Mwenyezi Mungu sasa amewasikilizisha. Kuwasikilizisha ni kwamba washajua sasa. Latawallaw wa hum mu'ridun, wangelikengeuka hali ya kuwa wao ni wenye kupa mgongo. Kwa hivyo ni watu Mwenyezi Mungu asema hawakusikia, hawakujua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua, hata wakijua hakuna kheri kwa wao. Na wakati na Mwenyezi Mungu asema na lau ataamua wajue, pia ni watu watakengeuka, kwa sababu washaandikiwa kuwa hivyo. Mfano wao, tupige mfano wa kufahamishana kwa karibu. Mfano wao ni mfano wa ardhi ngumu, ardhi ambayo kwamba hainwi maji. Ardhi ile hata ukapanda mimea haiwezi kumea mimea ile, na hata kukanyesha mvua. Namna hiyo hiyo moyo uliosusua, hata ukapewa nasaha namna gani, hata ukajaribu kuletwa karibu namna gani, hauwezi kukubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Na hii ndugu zangu ndiyo sifa ya zile nyoyo ambazo kwamba zimesusua. Moyo ukisusua, hata ukiambiwa maneno haukubali. Waweza ukaambiwa maneno ukasema ni kweli, lakini ni kweli, lakini. Soma hii aya, Mwenyezi Mungu asema wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hili ni jambo la pili ambalo tumelitaja. Jambo la kwanza tumesema ni dhaifu al-maarifa, jambo la pili tumesema ni adamul ahliya, katika yale mambo yanayomzuia mwanadamu kuongoka. Insha Allah biidhnihi tabaraka wa taala, baada alfasila na baada ya kupokea matangazo ya habari, tutarudi kuendelea kuyazungumza yale manane yaliyobakia, japo ni kwa haraka haraka, ili tuweze kujua Yale mambo yaliyowazuia watu kuongoka, haswa katika zama zilizopita na hata katika zama zetu pia tutakuja kuyaona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, katika tuliokuwa tukiendelea kuyazungumza, tulikuwa tukielezana mawani'ul hidayah, mambo ambayo humzuilia mwanadamu kuupata uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na tulizungumza mambo mawili. Jambo la kwanza tulizungumza kuwa min mawani'il hidayah ni dha'ful ma'rifa, udhaifu wa mja kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo huchangia ile kutopata uongofu. Na jambo la pili ambalo kwamba tumetaja adamul ahliya. Tukasema si kila anayejua Mwenyezi Mungu humuongoza. Aweza mtu ikawa hana dha'ful maarifa, lakini kwa kuwa yeye si adamul ahliya, kwa kuwa yeye ni mtu ambaye ule uongofu si hastahiki, ala sabili almithal, ukamuona mwanadamu kama yule ameshindwa kuupata uongofu kwa sababu ni hii tunayoizungumza adamul ahliya. Na tumetoa baadhi ya ayat kutoka ndani ya Al-Qur'anul Karim zinazothibitisha na kuonyesha ya kuwa zamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amekujalia si adamul ahliya, huwezi kuupata uongofu. Jambo la tatu, ndugu zangu, katika yale ambayo kwamba ni mawani'ul hidayah, wanazuoni wasema ni alkibru walhasad, kibri na uhasidi. Mwanadamu anapokuwa na kibri na mwanadamu anapokuwa na uhasidi, uhasidi huu na kibri hichi wakati mwingine ni sababu itakayomzuilia yeye kupata uongofu. Kibri nini? Kibri ni mambo mawili. Mtume alisema alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kule kuikataa haki zamani inapokujilia, na vile vile kibri ni kule kuwadharau watu. Hasadi ni ile hali ya mwanadamu kuona uzito neema aliyopewa mja mwenzake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatamani ile neema imuondokee yule aipate hata kama yeye hatoipata. Hasad ni ile hali ya mwanadamu kuionea uzito neema aliyopewa mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatamani neema ile imuondokee hata kama yeye hatoipata neema kama ile. Kibri na hasad, ndugu zangu, ndiyo iliyomzuilia Iblisi kuona uongofu. Iblisi si kwamba hajui, si kwamba alikuwa hana ile, si kwamba Iblisi alikuwa hana maarifa. Iblisi maarifa alikuwa nayo, na ni kama wanavyosema baadhi ya ulama waosema a'lamu man fil ardhi ni Iblis, yani kama kuna kiumbe kina ilmu nyingi sana ni Iblis. Lakini kwa nini Iblisi amekosa kuongoka? Amekosa kuongoka kwa sababu ya kibri na hasad. Kibri chake Iblisi ndicho kilichomzuilia kumsujudia Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kibri ambacho ndiyo maradhi, ndiyo ugonjwa wa watu waliotangulia na ndiyo ugonjwa wa watu watakaokuja baadaye, ila yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrehemu. Kupitia kwa kibri, ndugu zangu, na uhasidi ndicho kilichowafanya Mayahudi wasiweze kuongoka, wakashindwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mayahudi si kwamba hawana maarifa, maarifa wanayo, Walikuwa wakijua kwamba huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa sababu ya kibri walichokuwa nacho na ile hasadi waliokuwa nayo iliwazuia wao kuupata huo uongofu. Soma hii aya uyakinishe kwamba Mayahudi walikuwa wakimjua Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Baqara aya 146, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliwapa kitabu na ni Mayahudi, yaarifunahu, wanamjua Mtume Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao, wa inna fariqan minhum, na hakika pote miongoni mwao, la yaktumuna alhaqa, wanaificha haki, wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wao wanaijua kuwa hii ni haki. Kwa hivyo Mayahudi wamjua Mtume, lakini kwa nini wasimfuate Mtume? Kwa sababu ya kibri na uhasidi. Ameulizwa Abdullahi ibn Salam. Abdullah ibn Salam ni mmoja katika Mayahudi ambaye alisilimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aulizwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, amwambia Abdullah ibn Salam, ataarifu Muhammadan? Baada ya kuwa amesilimu, je, wamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Abdullah ibn Salam akasema, ashadda min ma'rifati ibni, namjua zaidi hata ninavyomjua mtoto wangu. Yeye mtoto wangu ningajua kwamba ni wangu, lakini namjua zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hata kuliko kumjua mtoto wangu. Miongoni mwa watu walioshindwa kuongoka kwa sababu ya kibri na uhasidi ni Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ni mmoja kati ya watu walioingia katika Uislamu nifaqan, wameingia kwa njia ya unafiki. Na kilichomfanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul aingie katika Uislamu kwa njia ya unafiki ni kwa sababu ya kibri na uhasidi. Kama historia inavyoeleza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura kwenda Madina, watu wa Madina walikuwa wako katika heka heka za kumvisha taji huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul awe ndiye kiongozi wao, mfalme wao, kwa sababu katika ardhi ya Madina makabila makubwa yaliyokuweko ni mawili, ni Khazraj na Aus. Haya makabila yalikuwa yakipigana kwa sababu za kipuuzi puuzi, kwa sababu zisizokuwa na msingi. Wakaketi, wakazungumza, wakapata ufumbuzi ya kuwa kwa nini hatuchukui mtu mmoja akawa ni kiongozi wetu, sote tukarejea kwake yeye, tukaacha huku kupigana. Wakaangalia katika watu wote, wakamuona Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, wakamuona kuwa ndiye mtu anayestahiki kupewa uongozi. Wakakubaliana, wakawa tayarisha siku ya kumtengezea taji, wamvishe lile taji koja la kuwa wewe ni kiongozi wetu. Kipindi hichi ambacho watu wajitayarisha kumvisha taji ndicho kipindi ambacho Mtume ametoka Maka yuaguria Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu walipopata habari ya kuwa Mtume yuwaja Madina, wakaacha kumvisha koja Abdullah ibn Ubay, akili zote zikaelekea kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipoingia Madina, watu wakamsahau Abdullah ibn Ubay, ikawa kiongozi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaingiwa na ihi, akaingiwa na kitu ndani ya moyo kwamba mimi nisingeliukosa huu uongozi ila ni kwa sababu ya huyu Muhammad.
Akamhusudu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa hataki kusilimu. Alisilimu lini? Alisilimu baada ya vita vya Badri. Baada ya Mtume kwenda vita vya Badri akapata ushindi. Sasa Abdullahi akawaita watu wake wale wanafiki wenzake, takriban watu 300, na akawaita akawaambia, sasa ikiwa Muhammad amewaua na amewashinda na amewapiga watu wa Makka na amepata huu ushindi aliopata, hatoshindwa kutuelekea sisi hapa. Tusilimuni, lakini letu liko moyoni. Wakasilimu, lakini haukuwa ni Uislamu swafi, ulikuwa ni Uislamu wa kuogopa upanga, ni Uislamu wa kumuogopa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, alkibru walhasad ni katika mambo yanayomzuia mtu kuongoka, na wako wengi ambao wameshindwa kuongoka kwa sababu ya hii kibri na hasad. Miongoni mwao walioshindwa kuongoka kwa sababu ya kibri na hasad ni Abu Jahli. Abu Jahli ambaye ni katika Bani Makhzumi, alikuwa akijua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli na ni mtume anayestahiki kufuatwa, lakini alikataa. Alipoulizwa siku moja kuhusu Muhammad, akaulizwa kuhusu Muhammad, vipi wewe waona ni mtume wa kweli au si mtume wa kweli? Alizungumza maneno haya, alisema tasabaqna nahnu wa Banu Hashim ala sharafi hatta idha kunna kafarasai rihan qalu minna nabiyyun famata nudrikuha wallahi la nu'minu bihi. Abu Jahli yasema tasabaqna, tulishindana sisi Bani Makhzum wa Banu Hashim na Banu Hashim, tulikuwa tukishindana. Banu Hashim wakiwanywesha watu maji wakati wa haji, na sisi tulikuwa tukinywesha watu maji wakati wa haji. Wakiwafanya watu chakula wakati wa haji, na sisi Bani Makhzum pia tuwatengezea chakula watu wakati wa haji. Wakilifanya hili na sisi twafanya. Yani tulishindana sisi na Banu Hashim. Banu Hashim ndio nyumba aliyotokea Mtume Muhammad, Bani Makhzum ndio nyumba aliyotokea Abu Jahl. Asema tumeshindana sisi Bani Makhzum na Bani Hashim, hatta idha kunna kafarasai rihan, mpaka tukafikia mahali ni kama farasi wawili wanaoshindana, yani tuko sawa sawa, wakifanya twafanya, tukifanya na wao pia wafanya. Mtu akija akisema Banu Hashim wamefanya hivi, na vile vile atasema na Bani Makhzum pia na wao wamefanya. Asema ilipofika daraja hii, qalu minna nabiyun, Banu Hashim akasema haya, kwetu sisi kuna mtume na nyinyi Bani Makhzumi toeni mtume wenu, sisi hatuna. Asema famata nudrikuha, ni lini sisi tutapata mambo ya kutoa utumi? Akasema wallahi la nu'minu biha, tumwamini. Kwa hivyo kinachomzuilia Abu Jahli kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kwa sababu hajui kwa Mtume Muhammad ni mkweli, yuwajua sana, lakini kwa nini sisi Bani Makhzumi tuwafuate Bani Hashim? Kwa nini? Hasad ndio iliyomzuilia huyo bwana kuwa Muislamu. Kama ndugu zangu, min mawani'il hidayah, jambo la tatu katika mambo yanayomzuia mtu kuongoka na kufuata njia ya haki ni hasadi. Na tumeona mifano, tumemuona Iblisi, tumewaona Mayahudi, tumemuona Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, tumemuona Abu Jahli. Hawa wote waliuata uongofu, hawakuufuata kwa sababu tu ya hasadi iliyokuwa imewaingia ndani ya nyoyo zao na kibri, kujiona kuwa wao ni wakubwa na kuona ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mdogo wala hastahiki. Jambo la nne katika mambo yanayomzuia mtu kuongoka ni mani'u riyasa, ni uongozi. Kuna watu leo waona kwamba mathalan Uislamu ni dini ya haki, lakini mtu yuwafikiria cheo alichonacho, mtu yuwafikiria uongozi alionao, aona lau mimi nitasilimu, lau mimi nitaufuata Uislamu, huu uongozi nitaukosa, Huyu mtu hana uhasidi katika moyo wake wala hana kibri katika moyo wake, lakini kinachomzuilia ni kule kupenda ule uongozi na kule kupenda ule ukubwa. Hali hii ndugu zangu ndiyo hali iliyompata Herakla. Herakl ni mmoja katika wafalme waliokuwako zamani. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuma barua kwa wafalme, mmoja katika aliowaandikia barua ni huyu Herakl. Herakl alipoipata ile barua, alipoisoma, akawauliza watu wake, akawaambia, je, hapa kwetu Sham tulipo wako Waarabu wanaotoka Makka? Akamwambia naamu, wako, nileteeni. Kukenda kukaangaliwa, ikaswadifu Abu Sufyan ambaye ni mtu wa Makka, kipindi hicho amekwenda na wenzake Sham kufanya biashara. Wakashikwa, wakaletwa mbele ya Herakl. Herakl alipowaona aliwauliza, kiongozi wenu nani? Wakasema kiongozi wetu ni huyu. Wakamshiria Abu Sufyan. Akamwambia Abu Sufyan, na maswali nitaka nikuulize kuhusu huyu mtu na sitaki unidanganye. Na akawaambia wale mabwana, akinidanganya niambieni kwamba yuanidanganya. Akamuuliza baadhi ya maswali mazuri sana, ukiyasoma katika kutubu siyari utayaona. Nasaba yake, je, kabla ya wazazi wake kuna mtu ambaye alikuwa ni mtumi? Je, wafuasi wake? Je, kati ya vita vyeu na yeye mwapigana vita ni namna gani? Je, wanaomfuata ni watu wanyonge au ni watu ambao ni matajiri? Akamuuliza haya maswali, na Abu Sufyan pamoja na kwamba hajasilimu wakati huo, lakini alikuwa akimjibu kwa ukweli vile ambavyo kwamba yuwajua. Alipomaliza kujibu, Herakl alimwambia Abu Sufyan maneno haya, alimwambia in kana ma taqulu haqqan, ikiwa haya unayoyasema ni ukweli, fasayamliku mawdhi'a qadamayya hatain, basi huyu Muhammad, huyu mtu anajiita mtume huyu, atakuja kumiliki hapa mahali nilipoketi, manake ufalme wake utapanuka mpaka hapa nilipopaketi mimi, pia itakuwa ni katika milki yake. Akasema walau a'lamu anni akhlusu ilayhi latajashamtu liqa'ahu, na lao mimi najua naweza kumfikia ningelijikalifisha nikaenda nikamfikia. Walau kuntu indahu laghasaltu an qadamihi, na lao ningelikuwa mbele yake mimi ningelikuwa nikimuosha ile miguu yake. Taban ashajua hilo Herakl, ashajua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa kweli. Herakl ashajua ya kuwa Mtume Muhammad ni mtume ametumilizwa, lakini suali ni kipi kilichomzuilia Heraklu kusilimu? Kilichomzuilia kusilimu ni arriyasa, uongozi. Aliuona ule uongozi alionao, aliuona ni kitu kikubwa sana. Na ukisoma katika historia, ukisoma hichi kiswa cha Herakl, utaona Herakl alifika mahali akawa yukaribia kabisa kusilimu, lakini alipohisi ya kuwa watu wake waliomzunguka hawako tayari yeye asilimu, na lau atasilimu ataukosa uongozi, akaamua kubakia katika dini yake, lakini asisilimu, pamoja na kujua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Hii ndiyo tunayoita mani'u riyasa. Miongoni mwa vinavyomzuilia mtu kuongoka ni uongozi. Unapokuwa wewe ni kiongozi, watu wa kuheshimu, huwa wakati mwingine wafikia mahali hata ukaiona ile haki ukaona la, mimi siwezi kufuata hii haki, kwa sababu lau naifuata hii haki mimi nitakuwa ni mtu wa kawaida, na huku niliko mimi ni mtu ambaye ni kiongozi. Na hii ndugu zangu ndiyo iliyomfanya Iblis, ndiyo iliyomfanya Firauni akashindwa kumfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kilichomfanya Ibilisi ashindwe kumfuata, kilichomfanya Firaun ashindwe kumfuata Nabii Musa si kwa jambo jingine, Ni kwa sababu yeye ashadai kuwa ni Mungu na tayari ana watu wameamini kuwa yeye ni Mungu, na watu wamenyooka kumsikiliza kwamba yeye ni Mungu, halafu baadaye aje asilimu awe ni mfuasi wa Nabii Musa. Aliona hili jambo ni jambo ambalo kwamba halimstahiki. Na ndio ukisoma Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faqalu anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, walikuwa wakisema je, tuwaamini watu wawili kama sisi na ilhali watu wao jamaa zao, na ilhali jamaa zao, yani hawa watu wawili na Nabii Musa na Nabii Harun, wakati jamaa zao ni watumwa wetu. Katika baadhi ya vitabu vya historia wanasema hivi, wanasema Firaun alifika mahali akataka kumfuata Nabii Musa. Firaun alifika mahali akataka kumfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam, lakini watu wake wakamwambia, jana na juzi ulikuwa ukidai kwamba wewe ni Mungu. Haman waziri amwambia, bainama anta ilahun ta'budu tasiru abdan ta'budu ghayraka, wakati wewe umesema kwamba ni Mungu na mpaka watu wameamua kukufuata wewe, wewe ndio waongoza, kisha ghafla ugeuke uje useme kwamba wewe wamwabudu Mungu wa Musa. Ikabidi akatae kusilimu. Amekataa kusilimu kwa sababu hiyo tu ya kuwa yeye hataki aonekane ya kuwa hataki kuukosa ule uongozi ambao alikuwa nao. Miongoni mwa watu ambao wamekufa makafiri kwa sababu ya uongozi ni Jabalat ibn al-Ayham. Jabalat ibn al-Ayham ni nani? Jabalat ibn al-Ayham ni mmoja katika watu waliokuwa ni wafalme kule Sham wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Huyu bwana alikuja akasilimu kwa kisa kirefu, akaja akasilimu. Takriban akija kusilimu alikuwa na watu 500 wafuasi wake. Baada ya kusilimu akaenda Makka, ikafika ni musimu wa haji, wakaenda Makka kuhiji, na Sayyidina Umar yuko ndani katika msafara. Kule Makka kuna bwana mmoja wakati wa kitufu al-Kaaba, kuna bwana mmoja mnyonge mnyonge, dhaifu dhaifu, akaikanyaga nguo ya Jabalat ibn al-Ayham. Jabalat ibn al-Ayham likamuudhi kwamba nguo yake imekanyagwa na mtu mnyonge, akampiga kofi. Yule bwana akaenda akamshtaki kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akamwambia, la, lazima ulipizwe. Yule bwana ikawa yajiuliza, mimi ambaye jana na juzi nilikuwa nikiitwa mfalme kwetu, leo mimi nimegeuka nafaa kupigwa kofi, kisha anayefaa kunipiga nani? Ni fulani. Akamwambia Sayyidina Umar, wacha nifikirie, nitakujibu. Usiku yeye na watu wake wakakimbia, wakarudi tena Sham. Wakifika kule wakaacha Uislamu, wakawa ni Wakristo, wakaiacha dini ya Uislamu. Katika mwisho wa maisha yake, katika maneno alikuwa akiyazungumza, mashairi alikuwa akiyazungumza, alikuwa akisema tanassarat al-ashrafu min aari latmatin wama kana fiha law sabarta laha dararun takannafani minha lajajun wa nakhwatun wabi'tu biha al-ayna as-sahihata bil-awar faya laita ummi lam talidni wa laitani raja'tu ila al-qawli alladhi qala li Umar wa ya laitani ar'a al-makhadha bifaqrihi wa kuntu asiran fi rabi'ata aw mudhar wa ya laita li bishami adna ma'ishatin ujalisu qaumi dhahiba as-sam'i wal basar. Akawa ameyazungumza maneno katika mwisho wa maisha yake, lakini akashindwa kusikurudi katika Uislamu kwa sababu tu ya kuona aibu ya kuwa atalipizwa kofi wakati yeye alikuwa ni katika abnaul muluk. Ndugu zangu, uongozi ni katika mambo yanayomfanya mtu asikubali kusilimu wakati ambapo ameona Uislamu ndiyo dini ya haki. Miongoni mwa mambo yanayomzuilia mtu kuongoka, ndugu zangu, ni mani'u shahwati wal mal, matamanio.
Mali kadhalika humfanya mtu akakosa kuongoka. Ashahwatu walmal, katika mambo ambayo yamewazuia wengi katika ahlul kitab, katika mambo yaliyowazuilia Mayahudi wengi kusilimu, katika mambo yaliyowazuia Mayahudi wengi kuiona haki, ni kwa sababu walikuwa wakitetea maslahi yao shakhsia, maslahi yao ya kibinafsi. Mtu leo amefika daraja yuwaletewa mali, akipiga ukelele watu wamletea sadaka zao. Kisha mtu kama huyu, wechukua mfano tu hii nchi yetu ya Kenya, wale Wakristo ambao wao ndio mapasta, mtu ambaye ana makanisa matano mathalan, mtu ambaye yakimbia na magari makubwa, kazi yake kubwa yeye waletewa sadaka. Watu kila wakija waleta sadaka, na sadaka za kule si kama zetu za misikitini. Kwetu msikitini kita shilingi 10, kuna makanisa ambayo sadaka yake ni 10,000. Yani hiyo ni sadaka mtu anakuja kutoa hii. Hasa waonaje katika kanisa ambalo una kama watu 50 watu 100 hivi ambao kila mtu hajakubaga 10,000 10,000, hiyo ni sadaka. Leo mtu yule katika mambo yatakayomfanya awe ni mzito wa kuacha kule aje katika Uislamu ni kwa sababu akiangalia ile mali, shahwa, mali anayopata, matamanio, akiangalia namna anavyopata kule, akija huku kwetu ni mambo ya kubambanya, huwafanya baadhi ya watu akaona kwamba Uislamu ni dini ya haki, lakini hilo likamzuilia yeye kuingia katika Uislamu. Zamani kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Al-A'sha. Al-A'sha, asli ya kuitwa Asha ni kwamba jicho lake moja lilikuwa si zuri. Huyo bwana alikuwa wakati wa jahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, Asha baada ya muda fulani aliamua kusilimu. Na huyu bwana alikuwa ni mzuri sana wa kutunga mashairi, hodari ajabu, na mashairi yake mazuri. Huyo bwana akaamua kusilimu. Tatizo lake alikuwa yuwapenda pombe. Akatembea kutoka kwao mpaka akaja Maka. Kabla ya kuingia Maka akakutana na Makureshi. Makureshi wakamuuliza Aisha, umekuja kufanya nini hapa Maka? Aisha akawaambia, nimekuja kusilimu, nimekuja kuifuata dini ya Muhammad, nimeiona ni dini ya kweli. Wale wakamwambia, hatukuzuii kusilimu, lakini mjue Muhammad yuharimu zina, Muhammad yuharamisha uzinifu. Aisha kipindi hicho umri wake ni mkubwa, akawambia, na mimi mpaka umri huu nilionao mimi na uzinifu wapi na wapi? Wakawa mtajia baadhi ya Muhammad haramisha hichi, wakimwambia huambia, mimi hayo mambo nimeachana nayo. Mwisho akamwambia, innahu yuharrimu alkhamra, lakini ujue pia Muhammad ameharamisha pombe, na wewe pombe walipenda. Aisha akasema, sasa hapa kwenye pombe itanibidi nifikirie. Akafikiria akafikiria, kisha akawaambia wale Makureshi waliomwambia haya maneno, akawaambia, wacheni nirudi kwetu, nikanwe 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 mwaka mzima mimi nanwa, mwaka ujao itakuwa nimemaliza ile hamu ya kunywa pombe, hasa ndio nije nisilimu, nikisilimu hasa niwache. Bali akamwambia hilo mwazo zuri. Na Aisha wakati yuenda kwa Mtume, wakati yuaja Makka kutaka kuja kusilimu, alikuwa ametunga kaswida mzuri ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaswida ambayo wanazuoni wasema lau Aisha angelisilimu basi ni miongoni mwa kaswida ambazo zingelikuwa zimetolewa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na zikawa ni kaswida zenye kuvutia sana. Hiyo kaswida mwanzo wake imeanza ikisema, alam taghtamidh aynaka lailata armada waada kama aada sahima almusahada wama dhaka min ishqi nisai wa innama tanasaita qabla alyawmi khullata mahdada walakin ara ad-dahra alladhi huwa kha'inun Idha adhakat kaffaya ada fa afsada, idha aslahat kaffaya ada fa afsada. Basi ameendelea akaendelea mpaka akamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, asema nabiyun yara ma la tarawna wa dhikruhu aghara al-amri fil biladi wa anjada. Akaendelea kumsifu Mtume kwa mashairi mazuri ajabu, lakini Makureshi wakamwambia huyu bwana ameharamisha pombe. Asha akawambia wacheni nirudi, nende nikanwe mwaka mzima, kisha ndio nije nisilimu. Akarudi, kabla ya kufika nyumbani kwao akaanguka kwa bahati mbaya, ngamia aliyempanda akamkanyaga kanyaga mpaka ikawa ndio sababu yake ya kufa. Yani amekufa, amekosa uongofu, na sababu kubwa ya kukosa uongofu nini? Ni ashahwa, matamanio, ndio ambayo kwamba yamemfanya al-Asha asipate nuru ya Uislamu. Jambo la sita katika mambo ambayo ni katika zile mawani'ul hidaya ni mani'u mahabbati al-ahli wal aqarib wal ashira, kupenda familia, kupenda jamaa zako, kuwapenda watu wako. Hili ni katika mambo ambayo humfanya mtu wakati mwingine akashindwa na akaukosa ule uongofu. Ukamwona mtu ameuona uongofu ni huu, lakini akiangalia mjombangu, akiangalia babangu, akiangalia mamangu, akiangalia jamaa zangu. Na hili ni katika mambo ambayo Mayahudi na Manaswara katika jumla ya mambo yaliyowafanya wakashindwa kusilimu, hili lilikuwa ni miongoni mwao. Watu walikuwa wakiangalia jamaa zake, mtu aona kwamba nitaachaje mimi kuwafuata jamaa zangu, nimfuate mathalan, nimfuate kama ni Muhammad, nimfuate kama nifuate kama ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo yote haya ndugu zangu watukufu ni katika mambo ambayo ni mawani'ul hidayah. Katika mawani'ul hidayah saba, na wakati wetu waelekea kutumalizikia, katika mawani'ul hidayah jambo la saba ni mahabbatu dari wal watan, mtu kupenda mahali anapoishi, kwa sababu wakati mwingine ili uongofu uupate ni mpaka uondoke kwenu, ni mpaka ule uongofu uufuate kule ulioko. Kuna watu ajua mimi leo naondoka hapa nda mahali fulani uongofu nitaupata, lakini kwa sababu tu hapa ni kwetu, ndio mahali nimezaliwa, nimejenga hapa, nikenda hivi kuna fulani, hapa ni nyumba ya mjombangu, mtu akashindwa kufuata. Kama kuna watu ambao ameutafuta uongofu na amesafiri kwa ajili ya uongofu na akawa mtumwa kwa ajili ya uongofu, ni Salmanul Farisi, albahithu anil haqiqa, mtu aliyekuwa akiutafuta ukweli. Ukisoma historia ya Salmanul Farisi, wallahi utaona ajab alujab, utaona maajabu namna gani watu wakiutafuta uongofu wanavyouendea mbio. Salmanul Farisi ambaye babake alikuwa ni katika wale dahaqin, ni katika wale viongozi wa kuwasha moto, kwa sababu asili ya dini yake ilikuwa ni Mmajusi. Salmani huyu aliondoka akenda kwa mtu wa kwanza Mkristo, akenda kwa pasta wa kwanza akamtumikia, pasta akafa, akamtumikia pasta wa pili, pasta wa pili akafa, akamtumikia pasta wa tatu. Na hawa mapasta ninaosema kuwatumikia si kwamba wote wako mji mmoja, la, yomtumikia pasta akimuona yuko karibu kufa, yamuzole pasta, je, ukifa wewe nende kwa nani ambaye kwamba waiona dini yake ni dini ya haki? Amwambia nenda mahali fulani. Yule akifa Salmani yafunga safari, yomtafuta huyo pasta mpaka ampate, mpaka pasta wa mwisho akamwambia, mimi sioni hapa nilipo kwamba kuna mwingine ambaye ni muongofu ila kuna ardhi ya mitende, kuna mtume atatumilizwa maeneo hayo. Ardhi ya mitende ni ipi? Ni ardhi ya Hijaz. Akapata msafara baada ya yule kufa, akapata msafara umpeleke katika ardhi ya Hijazi. Ule msafara ukamfanyia vitimbi. Alipoingia kabla ya kufika Madina, wakamuuza kuwa ni mtumwa, akanunuliwa na Yahudi. Salmanul Farisi, hapo mtume yuko Maka, hajagura ya Madina.
Salmanul Farisi akawa mtumwa wa Wayahudi kwa miaka mpaka Mtume alipoguria Madina. Ndipo kisa kirefu Salmanul Farisi akenda akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Albahithu anil haqiqa, mtu aliyekuwa akiutafuta ukweli. Namna hiyo hiyo ndugu zangu, kuna masahaba ambao walisilimu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoamrisha watu wagure kwenda Madina, ile mahabbatu dari wal watan, kuependa majumba yao, iliwafanya wao wasigure, wakabakia pale pale Makka, na ikawa ni sababu ya wao kufitinishwa mpaka wakarudi tena katika hali yao ya ukafiri. Kama ndugu zangu, kuna watu leo wameshindwa kuupata uongofu, si kwa sababu uongofu ni kitu kibaya, ni kwa sababu tu hawataki kutoka kwenda kuutafuta huo uongofu. Jambo la nane katika mawani'ul hidayah ni mtu kudhania ya kwamba lao mimi nikiongoka itakuwa ni aibu, itakuwa nimewaaibisha watu wetu. Mtu yuwaona kwamba uongofu ni ule, lakini yuwaona sasa itakuwaje mimi nifuate, sitaonekana huko kwetu nimeaibisha. Na hii ulama wasema ndiyo iliyomzuia Abu Talib kusilimu. Abu Talib ammi yake Mtume, ambaye aliutetea Uislamu, haki ya kuutetea, alisimama na Mtume haki ya kusimama na yeye, alifanya juhudi haki ya kufanya juhudi. Miongoni mwa mashairi yake ya kumsifu Mtume alikuwa akisema, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu au hadharu masabbatin lawajadtani samahan bidhaka mubina. Mashairi mazuri. Soma ile Lamiyatu Abi Talib, ile kasda yake ya Lamu ile, wa abyadu yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu liyatama ismatun lilaramili yaludhu bihi lhullaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadhili. Uisome hii uione namna alivyokuwa akimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wa kufa, kama riwaya zinavyoeleza, Mtume alikuwa akimwambia ammi yake, sema la ilaha illa Allah nitakushufaia. Kina Abu Jahali wako hapa kando, amwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivyo ataka kuiacha mila ya Abdul Muttalib. Mwisho Abu Talib akaamua afe katika mila ya Abdul Muttalib, lakini asimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuchelea kwamba atatukanika lau atamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo la tisa katika mambo ambayo humzuilia mtu kusilimu ni mtu akatae kusilimu kwa sababu fulani amenitangulia kusilimu na mimi fulani simpendi. Mtu ambaye kwa asbabi zenu hamuelewani, lakini kwa sababu yeye ametangulia kusilimu, wewe ukaamua kubakia kule kule usisilimu. Kwa nini? Kwa sababu mbona yeye ameingia kule kusilimu. Hili limetokea wapi katika historia? Limetokea kati ya Aus, kati ya Ansari na Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakijua wazi kwa Mtume Muhammad ni mtume, lakini kwa nini Ansari wanatangulia wao? Kwa nini Ansari wametangulia wao kusilimu? Likawafanya wao wasikubali kusilimu kwa sababu tu ya Ansari kuwa wamewatangulia wao. Kumalizia ndugu zangu, jambo la 10 katika yale mambo ambayo ni mawani'ul hidayah, huzuia mtu kuongoka, ni al-ulfatu wal ada, mazoea. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Wale makafiri walikuwa wakimwambia Mtume, sisi hatuwezi kusilimu, sababu ya kutosilimu tumewaona wazee wetu, hii ndio mwendo wao, hii ndio ada yao, na sisi tuko vile vile twenda kwenye ada ya wazee wetu, twaenda vile vile mwenendo wa wazee wetu, hatuko tayari kusilimu. Suratu Zukhruf aya 23. Ndugu zangu watukufu, haya ni mambo 10 takriban ambayo tumeyataja, na tumesema mambo haya 10 tuliyoyataja si kuwa labda tumeyaona kwamba kwenye Qur'ani yamekuja, lakini tumesema mingi katika haya ni mambo ambayo yamefungamana Na kihistoria, uone kilichowafanya zamani watu wakashindwa kuufuata uongofu. Miongoni mwa asbabi zilikuwa ni hizi, na ziko asbabi nyingine ambazo kwamba tumeziacha, lakini hizi 10 ndio zile ambazo tumependa tuzizungumze kwa siku ya leo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongofu aliyotupa audumishe katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu twamuomba kwa ndimi za watu wema, ndimi ambazo Mwenyezi Mungu amezitilia hikaya ndani ya Qur'ani, amezitaja: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.